Nakwambia tunasema ukweli na kweli hali ndivyo ilivyo, maanake mtaani watu ni kusema ukweli.
Ningetaka kuona huyo mwenye alirape huyo msichana akishikwa, hata ikiwezekana apelekwe nyongwe, ahukumiwe nini ya kunyongwa, sababu hiyo sio kitu mzuri.
As a parent, do you feel safe huyu mtoto wako msichana akiwa mkubwa kumpeleka boarding school?
Hai, hapana. Na akirepiwa kama huyo wa Moi Girls.
Eric Sikia hii mambo ya Moi Girls, mtu anaingia shuleni ana rape. Moi Girls kule, mtu anaingia shuleni, shule ya mabweni boarding school na ana rape wale watoto wasichana. How do you feel as a parent?
Ni vibaya, nasikia naweza tumia kama ni mtoto wangu nitaumia.
Do you think the Minister of Education amefanya enough by disbanding ile bodi ya shule? Labda ulitarajia nini?
Bana, wale watu wanafaa kuchunguzwa vizuri juu si mtu wa kutoka na nje. Ati amekuja ameingia hapa, mimi nitoke na huko Mwiki nikuje niingie shule iko hapo, niingie ndani ni rape.
Hapo hapo tu ndani.
Au tu ni hapo hiyo
Sasa kule hapo hapo.
sako hiyo ndani waangalie na wachukulie hatua.
Umesikia hii kisa cha Moi Girls?
Kweli.
Mtu anaingia tu shuleni, shule ya wasichana na rape. Sijui wewe kama mzazi, kama mama, unaweza semaje kuhusu?
Hiyo jambo tumeisikia tukasikia si nzuri, sababu tuliona security si kama nzuri kwa boarding school, sababu watu wale wanafanya hivyo ni wale tu wako hapo tu shule, walimu au watu wanapika chakula huko. Ingewezekana security ingekuwa kama ni shule ya girls, ingekuwa security kwetu wanawake, wale wanapika chakula wakuwe tu wanawake, kila kitu wanawake.
Kila kitu wanawake.
Kama ni maboys kuwe maboys,
Lakini Minister of Education ni mwana, na badala ya kusikia watu wamefungwa ama wamearestiwa, hapa tunasikia tu board imedisbandiwa.
mwanamke pia.
Do you think she's doing enough?
Hafanyi kazi vizuri bado, hajafanya bado. Angekuwa security ikuwe tight hiyo shule kwanza.
Ni mzazi.
Na kuna shule inaitwa Moi Girls, na hii Moi Girls kuna watu wa dem, ni shule boarding, na inasemekana watu walirepiwa kule.
Eh, eh.
What's your comment about that?
Hiyo yenyewe nayo ni blunder. Hiyo nayo hao wanafuata kama gava inaweza hiyo sheria, watu wamerape watu, inafaa inakuwa ni death sentence, ndio mwingine asijaribu kitu kama hiyo.
Kama mzazi, do you feel safe mtoto wako akienda boarding?
Huwezi feel safe. Sasa kama utaenda boarding amefanya kitu kama hiyo, si mpeleke day.